Toka ndani ya jiji la Arusha, na hapa ni katika viwanja vya Nane Nane eneo la Njiro, nje kidogo ya jiji hili la Arusha. Ni maonesho ya kilimo mwaka 2023, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika banda la Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, na hii ni kanda ya kaskazini. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akiwa jijini Mbeya aliweka msisitizo akiwa katika banda la mamlaka hii kwamba muhakikishe nyie kama wakala wa udhibiti wa mbolea kuelekea msimu huu wakulima wanapata mbolea ya kutosha na kwa wakati.
Sasa hivi tunatumia vyama vya ushirika na hivi ninavyoongea tayari kanda ya kaskazini tumeshatoa mafunzo katika vyama vikuu, vile vyama vikuu vya ushirika vinne ambao ndani yake kuna vyama vidogo vidogo zaidi ya 126. Tayari tumeshaanza zoezi la usajili. Hiyo pia ni moja ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia na hadi madaftari ya kuhuisha taarifa za wakulima, ninavyoongea zaidi ya 70% katika halmashauri zote 32 zilizokuwa kanda ya kaskazini tayari wameshapata zile fomu. Kwa hiyo zoezi hivi sasa tunavyoongea, zoezi la kuhuisha taarifa zao na usajili mpya unaendelea. Lengo la mamlaka sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mkulima anapata mbolea katika umbali mdogo. Kwa hiyo tulichokifanya, tumeboresha katika huu mfumo wa kidigitali. Sasa hivi tulichokifanya hata upangaji wa bei tumehakikisha kwamba yule muuzaji wa mbolea atakayepeleka mbolea kijiji, kituo ambacho kijiji kilichokuwa mbali ndio atakayepata faida zaidi. Kwa hiyo tumeongeza hamasa kuwafanya sasa wale wafanyabiashara wa mbolea wasiishie tu kuuza mbolea maeneo ya mjini, bali waende kwenye vijiji ambao tunaamini kundi kubwa la wakulima lipo kule. Lakini pia tumewataka wale waingiza mbolea kwa maana ya importers kuhakikisha kila wilaya wanaweka vituo vyao.
Mbolea inachukua nafasi gani katika kilimo cha kisasa na chenye tija?
Unaweza ukatumia mbolea nzuri lakini ukatumia mbegu, ukatumia nafaka kama chanzo cha mbegu, au usipalilie shamba lako, unaweza usipate matokeo mazuri. Kwa hiyo ili mbolea yetu ambayo tunaizungumza hapa ionyeshe matokeo, lazima uheshimu kanuni bora zingine za kilimo, na ukifanya hivyo utakuwa umeongeza uzalishaji kwa maana ya production, lakini pia utakuwa umeongeza tija kwa maana ya productivity.
Matumizi ya mbolea ni jambo moja, lakini kufata kanuni bora na muhimu katika kilimo ni jambo jingine, ili kuiona faida au thamani ya kutumia mbolea hii ambayo wakati mwingine wengine wamekuwa wakipuzia puzia, lakini kumbe wamekuwa wakikiuka kanuni.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.